Hello. Mshike akwambie siku yako lazima ikombolewe. Siku yako lazima iwe nuru. Siku yako lazima ing'aa. Hello. Mimi nakataa 100% biashara ya mtu wa Mungu idode wakati biashara ya mpagani ambaye anatumia hirizi ifanikiwe, ninakataa. Mnaongozana watu 10 kwenda kutafuta kazi, wenzako wamevaa hirizi, wewe umemvaa Yesu. Nani apate kazi? Wewe ndio number 1. Wa hirizi anishinde. Hello. Sasa watu wa Mungu kutokujua, unakuta akipata ile kazi anashangaa, yani nimewashinda. Anashangaa kabisa sasa, yani sikuzani. Utabaki kuwa sikudhani. Haleluya. Wewe jua 100% mnaenda na ukachunguzwa na hirizi viunoni, jua ushindi wa bure huu sasa. Sema amen. Hello. Ukisikia majirani zako sijui wanauza biashara kwa kutumia majini, acha maombi ya uoga. Yaani maombi yanadirectiwa na yale habari ulizopata. Kwamba na majini 7, Baba katika jina la Yesu Kristo, nataka niuze leo. Ona yule ana majini, yule majini, nalipua majini yake. Nalipua. Acha kuelekeza akili yako kwenye hayo. Elekeza akili yako kwenye neno. Sema amen. Hello. Simama kwenye neno, sema imeandikwa. Imeandikwa. Nimebarikiwa. Na atakaye nilaani atalaaniwa yeye. Atakaye nibariki naye atabarikiwa. Imeandikwa, Bwana atabariki kazi ya mikono yangu. Sema amen. Imeandikwa, tweka nyavu kilindini ukavue samaki nyingi. Ninatweka nyavu kwenye biashara yangu kilindini. Nitauza sana leo. Shetani kuletea wazo kichwani kwamba unajua jirani yako ana majini 7, mwambie hayo ya kwako, hayanihusu. Unajua tatizo unajihusisha na visivyo kuhusu, vitakuhusu. Mshike yako mwambie usijihusishe na visivyo kuhusu. Haleluya. Wewe ukikaa jua neno moja tu, sema amen. Nimebarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Sasa naambia natuvuka twende wapi? Amewapa neno la kuvuka ng'ambo bure. La bure, kuvuka kwa lifti ya bure. Wanafika katikati ya bahari, Petro anaambia wenzake msilale. Saa hii kuna kuwaga na mawimbi, majira haya ni ya mawimbi haya. Aliyekuwa mchawi wa kuleta mawimbi ni Petro. Sema alijihusisha na visivyo. Walipoyaona mawimbi, Bible inasema mawimbi yakakipiga nini? Chombo. Hata kikataka kujaa nini? Yanakipiga nini? Hayawapigi wao, yanakipiga, ila wanaolia ni wao. Kuanzia leo acha kulia. Relax. Na Bwana amenituma nikuweke huru, relax. Na ukitoka hapa acha kuwaza mapepo, majini yalishashindwa. Kama kuna mtu alikuchezea, ndio maana nimekuja hapa nikuweke huru. Na kwa nini na 100% kukufungua? Huyu aliyekuchezea hana kitu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yote aliyechezea maisha yako. I love you.